Yaani damu yake imekuja ikaisha, kisha bado inatona tona kidogo kidogo. Sasa huyu mtu afunge ama asifunge?
Mwanamke katika utokaji wake wa hedhi, shafahamiana ni masala ya hedhi ama
Naam. Ni masala ya hedhi.
katika masala ya hedhi inapotoka, ajua siku za hedhi zake ni ngapi.
Naam.
Kila mmoja ana idadi ya masiku yake. Kuna watu siku 3, kuna watu siku 4, kuna watu siku 7. Shafahamiana?
Naam.
Na ile damu ya hedhi mimi na wewe, hata Imamu Shawkani alipoulizwa akasema mal masulu bi'alama anha min as-sail, kwamba wale wanawake watu wanauliza kama wanawake wao ndio wajuzi zaidi kuliko mimi na wewe, kwa sababu mimi sitoki na hedhi na wewe utoki na hedhi.
Na hedhi.
Yeye anajua vipi hedhi inavyotoka. Ila wanazuoni wetu wamekuja kutuandikia athari, alama za hedhi: nyeusi, shafahamiana, ina harufu, shafahamiana, nzito, shafahamiana.
Naam. Naam.
Sasa na wakati inapoelekea kuwa safi, inapoelekea yani kusafika, shafahamiana, hutoka kama yani chochote, yani huwa ni kama vitu kama karatasi zile ambazo kwamba ziliingia maji nyeupe nyeupe zile.
Naam. Naam.
Kuna karatasi nyingine ziingia maji wa meupe meupe vile, katika kama mkatiko wa maziwa meupe, maziwa vile, yani hutoka, yani hapo utajua kwamba damu inaenda kumalizika. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Yani kuna kama vitu athari za weupe weupe, shafahamiana, Ehe, wakati damu yaenda kumalizika ya athari yake, ama hukauka, shafahamiana, si ndio?
Hukutoka. Kumalizika. Naam.
Sasa ikiwa imetokea kwamba umeona ile athari ya mkauko wa damu, ima kutoka na vyeupe vitu vyeupe vyeupe, shafahamiana, ama imekauka, itakuwa wakati wa hedhi umefanyaje?
Naam. Umeisha.
Umeisha. Ile kitone cha damu itakachokuja baada ya hapo ni damu alfasad ama damu istihadha, shafahamiana, si ndio?
Naam.
Kwanza ikiwa itatoka watokana siku 4 ikazidi siku ya 5, pia ni damu istihadha. Lakini ikiwa imekatika ghafla, hukuona kwamba ile mtoka mweupe mweupe, kisha ikatoka tena hapo hapo na haijakauka ikatoka tena, ni damu alhaidh.
Naam.
Umeelewa, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo kuna alama ya kuonyesha kwamba mwanamke damu yake yaenda kunini? Kumalizika.
Tayib.
Sasa zile alama zikatoka na ikakauka, kisha baadaye ikaja damu nyingine, baadhi ya wanazuoni kwamba ni damu nini? Ya istihadha, mwanamke afaa kwenda kufunga. Umeelewa?
Tayib.
Ikiwa imetoka na siku zimekwisha za ile ya ada yake na endelea kutoka, ni damu istihadha ya ugonjwa.
Ya ugonjwa. Tayib.
Kuna damu alhaidhi, damu nifasi na damu istihadha.
Tayib.
Damu istihadha ni damu hutoka kama hizi damu nyingine kwenye katika hivi kutoka nyepesi zile nyekundu, lakini si nyekundu sana ile mimina ile kundu daki ile damu ya kawaida.
Damu ya kawaida. Tayib.
Ndio utajua kwamba hii ni damu istihadha. Ikiwa endelea, wewe funga, ikiwa maliza zile siku zako funga, uswali.
Naam.
Almuhimu ukitaka kuswali safisha, uweke kitu kuzuia ile damu isitoke kwa kuchafua ile mahali pa nini paswali na nguo ya swala, kisha ukimaliza shafahamiana, si ndio?
Naam. Tayib.
Yaruhusiwa damu istihadha, waruhusiwa kufunga, waruhusiwa kuswali na waruhusiwa hata kula na mume wako, bora ule mume aweze kufanyaje ile tendo la ndoa. Kwa hivyo twasema ya kwamba ukiwa umehakikisha ule alama za kumalizika kwa damu zimekutoka, kisha baadaye damu ikakauka, kisha ikatoka tena, wanazuoni watamu damu istihadha.
Tayib.
Shafahamiana, endelea kufunga.
Naam.